Zangu wa Kigoma niwape pole kwa sababu goli 6. Hichi kipigo kilikuwa sio cha kwao, kilikuwa kimuhusu.
Hichi kipigo
Hichi kipigo kilikuwa sio cha Mashujaa.
kilikuwa kinamhusu nani?
Hichi kipigo kilikuwa kinamuhusu Simba. Ndiyo, serious kabisa, na sio yeye tu Simba. Hichi kipigo ni kwa ajili ya watu wote ambao tunakwenda kukutana nao mpaka National. Taarifa nilizonazo National mpaka sasa hivi anafanya marudio ya image. Au ni kwamba huyu naenda kukutana naye ndio yule au amebadilika.
Ashaogopa.
Ashaogopa kwa sababu goli nyingi sana. Na hata hivyo bado, kwa sababu si tuko ndani ya dirisha la usajili. Taarifa nilizozipata kwamba Engineer Hersi mpaka sasa hivi yuko nchini Morocco, anaendelea kufanya mazungumzo na mfungaji wa goli bora kabisa aliyowapa ushindi Senegal. Ndio hivyo.
Yanga mmefikia hatua ya kutamba sana Kizinga.
Yaani kweli. Ni kweli. Kwa soka hili tulionyesha leo hatari. Na hata hivyo bado Diarra bado hajaingia golini. Umemwona Mshery, Diarra bado golikipa bora kwenye michuano ya AFCON aliyekwenda kuonyesha maajabu. Golikipa ambaye anarusha mpira kuliko mguu. Mmekwenda kumuona ametambulishwa jana. Lakini Diarra pia anakuja. Bado.
Kapteni, unasema hizi goli zilikuwa za Simba.
Naam.
Mashujaa ni pole kwao.
Naam.
Imekuwa rahisi sana kuitaja Simba kwenye goli 6, kwa nini?
Kwa sababu amekuwa na kiwango kibovu sana. Leo hii ukimwangalia Simba amecheza jana dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini Mtibwa Sugar anakuja kutoa man of the match. Simba akiwa nyumbani, toka lini uliwahi kuona Mtibwa Sugar acheze na Simba atoe man of the match? Mtibwa Sugar acheze na Simba, Simba aonekane ni underdog. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kiwango anachoendelea kuonyesha Simba, goli 6-7 zinamuhusu.
Goli 6.
7 zinamuhusu. Kwa hiyo wale wenye roho nyepesi, msemaji kashawaambia kaa nyumbani. Na niwaambie tu kwenye mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba, usije utasababisha wauguzi wapate shida kukubebelea kwenye machela na ambulance. Kwa mimi nawaona kabisa kuna watu tutakwenda kuwapoteza kwenye mchezo wa Simba na Yanga
Unaungana na kauli ya semaji, wakae nyumbani.
Kapteni mwambie yes, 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 yes.
kabisa. Mimi naungana naye. Naungana naye. Wale wenye roho nyepesi wakae nyumbani. Usisogee kwenye mechi ya Dar es Salaam Young Africans.
Kapteni mwambie yes, yes.
Usisogee Young Africans, wana raha kweli kweli.
Mna moto sana.
Hatari. Raha kweli kweli.
Mambo yanapoenda kwenu vizuri, upande wa pili yanaenda vibaya. Mnakuwa na faraja kiasi gani Kizinga? Huko wanatafutana, afu kwenu mambo yananyoka.
Yaani ukweli ni kwamba asikudanganye mtu yoyote. Furaha ya Dar es Salaam Young Africans ni kuona Simba anateseka. Nami ni miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Yanga ambao furaha yangu ni kuona Simba wanaendelea kuteseka, kwa sababu haya yote yanasababishwa na utawala wao mbovu. Lazima ukubali hilo, kwa sababu kama wewe ni kiongozi, hichi ni kipindi cha usajili, unashindwaje kufanya maboresho ya timu yako?
Naomba mshtue huyu jamaa asicheze huko nyuma. Huyu jamaa asicheze huko nyuma.
Kuna watu ambao wanaumia na timu yao. Kama kiongozi unashindwa kufanya jambo. Hichi ni kipindi cha usajili, ni kipindi ambacho unatakiwa kufanya usajili. Leo hii umemleta mchezaji, wengi ni mashahidi mliokuwa mnaangalia kwenye television, Simba inacheza, lakini mchezaji aliyemleta yuko jukwani anachezea simu, hana time ya kuangalia timu inacheza vibaya. Alafu mchezaji huyo unasemaje? Yaani amekuja mpaka anajuta kuangalia timu ambayo haifanyi vizuri, anachezea simu tu.
Wewe Sanga. Natafuta Facebook. YouTube sina kitu.
Mchezaji kabla hajaanza kucheza anajuta.
Natafuta Facebook.
Anajuta kwa sababu alikuwa anachezea simu tu, aangalie wanachokifanya.
Wewe Sanga, umechaji betri?
Hey, kwa hiyo wanavyoteseka sisi tunafurahi.
Betri za nani?
Lakini wameanza maboresho, ndio hivyo wamemshusha Libasse Guy, mchezaji ambaye amesifiwa kwa kiasi kikubwa na bado wanakwambia wanashusha vyuma, huenda wakajiimarisha zaidi dirisha hili dogo la usajili.
Ah, za nani? Za au nikuachie utakuja nayo kesho? Chaji gani?
Hakuna mchezaji ambaye waliyemleta wakashindwa kuzungumza ubora aliokuwa nao.
Ya? Moja. Safari nilinunua betri peke yake.
Mimi nikwambie kitu kimoja, sina mashaka maybe na mchezaji ambaye anaweza kama amekuja, anaweza kawa na kiwango bora, lakini anakuja wapi?
Hii mbili mbili. Unajua na
Kuna wachezaji wengi waliwasema mchezaji striker mrefu kuliko goli, mchezaji ambaye akifika hapa nchi itatikisika, si ndio?
umechaji lakini au kachaji kesho naletea. Kesho utakuja kwa sababu mimi leo sichaji. Inabidi nikichaji kesho, nikimada ya kazi nichaji kesho.
Lakini wale wachezaji mwisho wa siku wakifika hapa wanatikisika wao. Kuna nini?
Kama
Sio nchi.
Sio nchi, wanatikisika wao tu.
unasikia sana?
Unadhani kwa nini Kizinga?
Sababu ziko kwenye utawala.
Kama unakuja kesho utaonana kazichaji.
Wewe unayewaongoza watu, mpira unaujua, unafika. Mwangalie leo Engineer Hersi anatoka hapa anakwenda Uganda, anakwenda kuzungumza na wamiliki wa Okello, si ndio?
Una uhakika? Kumbe ulikuwa unataka nikupe, ulikuwa unajua nime
Mwisho wa siku wanafikia makubaliano, wanampa mchezaji, wanamwaga mchezaji kwa baraka zote. Wewe umeenda wapi? Umekwenda Senegal.
leta betri basi nikuchajie.
Leo hii
Betri nikakuchajie.
unamuona mchezaji huyu ambaye ameenda kutupa goli.
Depo.
Depo ni mchezaji ambaye Engineer Hersi amemfuata kule. Alianza kwenda Ulaya kwanza. Si umeelewa? Alianzia Ulaya kwenye timu ya kwake.
Oh,
Katoka huko, kazungumza nao vizuri, karudi huku.
Anafika mpaka Ulaya kokote. Engineer Hersi. Hersi anatoka hapa anasafiri anakwenda Tabora kumfuata Ema TRA, anazungumza nao, anachukua mali. Wewe unaenda wapi? Kiongozi huko tunaagiza tu, unamtaka sio Okello kwa mkopo, sio unamtaka nani kwa mkopo, alafu unamleteaje wachezaji ambao hata AFCON hawapo? Sisi tulikofikia sio kuleta wachezaji wachanga.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Na mambo yameanza kuwa ya moto kwenye ligi. Inawapa taswira gani Kizinga?
Inatupa taswira kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya National Ahly. Ni mchezo ambayo kwanza wanachama na mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans tunakuwa na imani na timu yetu, kwa sababu kwa namna ambavyo imeonyesha kiwango bora, kiwango kizuri, tunakwenda kwa National Ahly. Naamini kwa imani yangu National Ahly anaenda kupasuka.
Kwa imani yangu.
Kwa imani yangu National Ahly naenda kumpiga vibaya mno, kwa sababu kwa timu ambayo niko nayo uwezo wa kumfunga National nao, kwa sababu kama tuliweza kutoa sare kwenye nchi ya Waarabu iliyojaa Waarabu mabepari, leo hii tumefanya maboresho. Mimi naamini Dar es Salaam Young Africans kwa kiwango bora ambacho tunaonyesha sasa hivi, naamini tunakwenda kuliokoa soka la Wanaafrika weusi, kulitoa kwenye mikono ya mabepari wa Kiarabu.
Unaona wapi watani wako na wao pia wana kibarua dhidi ya Esperance de Tunis?
Na waona watani wangu wakienda kuendeleza mwendelezo wao wa kugawa utamu. Ndio walichokichagua ndugu yangu, wamechagua kugawa utamu. Wanatoka hapa wanakwenda Esperance ya Tunisia kwenda kukutana na miamba bora kabisa kwenye bara la Afrika. Unakwenda kugawa utamu ndugu yangu. Kama umeshindwa kuchukua alama tatu kwa Mtibwa, ukazichukua kwa Esperance. Tusidanganyane. Wewe shabiki, endelea kufanya shughuli zako.
Uendelee kukaa nyumbani.
Endelea kukaa nyumbani.
Asante Kizinga.
Asante sana, nashukuru sana.